Leo imekuwa siku kubwa sana sababu nimeshiriki karibu kanisa tatu, hii ni ya nne, na kila mahali nilikuwa naenda nilikuwa tunakunywa meza ya Bwana. Sasa sikuwa najua Mungu anaandaa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kule meza ya Bwana, hapa meza ya Bwana. Hii ndio kanisa ya nyumbani. Sasa huyu ndio baba yangu wa kiroho Sam Kweyu. Na huwa anasema nikiwa hapa nyumbani natembea nafungianga hapa, sababu mtoto sana anaanza na nje anafungia kwa boma. So mimi ni mtoto wa boma, feel free hapa nyumbani. Naweza nione mshtuke ama unanionanga kwa TV nikiwa mtu mkubwa. Sasa mimi ndio huyu mkonde kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru kwa kazi mzuri, sababu mwili wa Yesu Kristo ni kuhakikisha watu wako pamoja na tunatembea pamoja. Na hii meza ya Yesu Kristo akati alimega mkate, kuna wale walijitoa kama yule mmoja. Yesu akasema, najua mwenye atanisaliti ako wapi? Na hapa hapa leo mmoja anajitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchawi akiroga usiku, mchana naonekana alikuwa fulani, kwa sababu hii inakuanga maumbili ya Mungu aonekane.
Yes.
Na kanisa ya Galilaya I hope hatujabeba wachawi, kwa sababu kwa Yesu hakuna uchawi. Paulo alifanya mambo ya dunia yakamaliza, akarudi kwa kanisa na akafanya kazi ya kanisa na roho moja.
Kwa kanisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I hope mchungaji, watu ungekuwa mnasoma Biblia mzuri, hata hakuna mwenye angeshiriki meza ya Bwana hapa, kwa sababu sisi wote ni watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale wamekimbia usiku wakaapa, kuna wale wamepiga vihoho wakaapa, kuna wale wamesengenya wakaapa. So meza ya Bwana inakuanga very careful, ikwangi meza ya kucheza na hiyo inafanyanga kanisa inakuwa na branches, kujitenga, ati mimi na support huyu, mimi na support huyu, pastor anang'oka na washirika wengine, tena wengine wanabaki. So ile kitu najaribu tu kuambia ni kuwashauri, tukiwa hapa tuko kwa kanisa na tushiriki ibada ya Yesu Kristo. Masengenyo inafanya kanisa inaanguka. Ukifanya masengenyo, lawama zote kwa mbeba maono, sababu naamini katiba hii kanisa hakuna mahali mchungaji aliandika masengenyo. Kunayo kweli? Kwa hii katiba hii madhabahu hakuna mahali wameandika ukiwa mshirika ukimbie usiku, mchana ukuje kwa kanisa. Kunayo kweli? Kwa hii katiba hakuna mahali wameandika ukuwe na chuki na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushikane, tusukume injili ili mwili wa Kristo iende mbele.
Mbele.
So mimi sitakuwa na mengi, nawapenda na nimefurahia kuwaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia Reverend uniombee sana, babu mimi kama Nuru Okanga niko na changamoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nikiwa chini ya madhabahu naamini iko sawa. Mwisho kabisa, kulingana venye Matungu imekaa, Pastor Kuyu, najua sisi kama watoto wa Galilaya kutoka kwa Reverend, naomba wanasiasa wasiwe wanaongea kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu matanga unakuta Reverend amehubiri injili mzuri, watu wamekula neno la kiroho, wanasiasa wakiamka tu pap, kila mtu ako na vikundi yake. Sasa tumeenda pengine watu, mama amekomboa vitu, viti zimevunjwa, meza zimeibiwa, kila kitu imefanyika, wameacha hasara kwa bo.
Kwa boma.
So mimi kwa maoni yangu naona hii mkono ilipigwa kwa matanga. So maoni yangu ni kwamba Matungu saini kubaya, tuhakikishe kama kanisa ya Galilaya tukipata msiba, wanasiasa wakuje tu kutuomboleza, wakimaliza wafanye nini?
Waende.
Wakitaka mkutano wapange kwa maboma waite watu waongeleshe huko, wakitaka kupigana huku, ukipiga mtu utalipa.
Zao.
Kwa matanga kuna mtu atakulipa?
Hapana.
So I think nitafungia hapo. Asante kwa kunikaribisha. Tulikuwa nawe kitambo, lakini tumeonana tena. Thank you very much. God bless you. Amen.